Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Hii ni Abuu Jdawi Online TV. Mtazamaji, usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kulike. Na imani kwa Watanzania wote wanatambua kuwa kwa sasa kuna zoezi ambalo linaendelea la uwekaji wa namba za utambuzi wa makazi, yani namba za nyumba, ambazo kwa sasa zoezi hili bado linaendelea kwenye mikoa ya Tanzania. Lakini pia kwenye mikoa kuna baadhi ya wilaya ambapo zoezi hili tayari limeshamalizika. Tukichukulia mfano mkoani Mwanza, zoezi la utambuzi wa makazi kupitia namba za nyumba tayari baadhi ya wilaya zoezi hili limeshakamilika. Tukiangalia kama kwa mfano wilaya ya Nyamagana, zoezi hili limefanyika na tayari tukiangalia kila nyumba kwa sasa ina namba. Sasa ule msemo wa kila nyumba ina namba ndio umeenda kukamilika. Zoezi hili la utambuzi wa makazi pia linahusisha na hizi postikodi za wilaya kwa ujumla. Sasa kwa Mtanzania wa kawaida anatakiwa atambue au anatakiwa aelewe kutofautisha namba za utambuzi wa makazi ambazo ni namba za nyumba. Kwa mfano ukapewa namba 30, namba 45, namba 50, na namba hizi zilikuwa zinagawiwa kwa mtiririko. Kwa kushoto unapewa namba witili na kwa kulia unapewa namba shufwa. Kwa hiyo kwa wananchi wanatakiwa waelewe hilo. Wataalamu bado wapo wanapita katika kaya zote kuweza kuhakikisha basi zoezi hili la uwekaji wa namba za utambuzi wa makazi kwa kuzingatia majina ya barabara ambazo ni barabara ndogo za mitaa pia linafanyika kwa weledi mzuri. Tupo na mmoja kati ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa kutoka katika mtaa wa Malulu, kata ya Igogo. Sasa yeye anazungumziaje kuhusiana na swala hili au zoezi hili la uwekaji wa namba za utambuzi wa makazi pamoja na postikodi? Yeye anauelewa gani kuhusiana na namba hizi za utambuzi wa makazi pamoja na postikodi? Tumtazame hapa mwenyekiti akielezea kuhusiana na uelewa wake juu ya namba za utambuzi wa makazi, yani namba za nyumba na hizi postikodi zina utofauti gani, na anawaambia nini wananchi wake kwa ujumla, na ni changamoto zipi ambazo katika zoezi hili la uwekaji wa namba za utambuzi wa makazi, yani namba za nyumba. Huyu anaitwa Bwana Rugiko Masai.
Kama mwenyekiti wa mtaa, namba za nyumba ni zile zilizobandikwa kwenye nyumba, lakini namba ya postkadi ni ile namba ambayo wakati wa upimaji ilikuwa imeandikwa pale juu. Kila namba ina postkadi yake. Wakati wa upimaji wa viwanja vile, kuna ile karatasi ya njano na kijani, ni ile karatasi kwa juu pale imeandikwa posti kadi ya kiwanja kile. Kwa hiyo utofauti wake ni kama hii hapa mwananchi, kama hii hapa, hii hapa kwa juu imeandikwa namba ya kiwanja 213, postkadi yake ni hii 379, 379, ndio postkadi ya hii ya huyu bwana. Lakini namba ya nyumba ni zile namba zinazobandikwa mbele ya nyumba ama kwenye mlango, sehemu ya uwazi. Hiyo ndo namba ya nyumba, lakini postkadi yake iko kwenye nyumba yake iliyosajiliwa na kupewa postkadi. Kwa hiyo postkadi na namba ya nyumba ni vitu viwili tofauti. Kwanza walikuja watu wa ardhi, walikuja kutoa elimu, tukaitisha mikutano ya hadhara, wananchi tukawaelewesha kwamba kuna kuja na upimaji shirikishi ili kutambua nyumba za kila mtaa. Na kweli walipokuja kwenye mikutano ya hadhara walitoa elimu, tukawaelimisha. Bado wajumbe wa serikali pamoja na uongozi mzima wa serikali tulikuwa tunatoa elimu hiyo kuhusiana na namba za posti kadi ya kila nyumba.
Ina maana sehemu yangu kwa kweli zoezi limefanyika vizuri. Changamoto tu ni pale ambapo wananchi waliokuwa hawapo, wako safarini, kuwapata ilikuwa vigumu, lakini tulikuwa tunajaribu kuwapigia simu na kuwaeleza bwana, kuna zoezi hili Tanzania nzima. Wanapokuja tunawapeleka kwa wapimaji au tunawaita ofisini hapa kwenye ofisi ya serikali, wanakuja wapimia na kuwapa postcard ya nyumba zao au viwanja vyao. Changamoto ni kuwa viongozi wanaotoka halmashauri wasiposhirikisha uongozi wa chini ambako kuna wananchi wenyewe, wanashindwa kuelewa kwamba waanzie wapi waishie wapi. Lakini watakapokuwa wanakuja, mfano hapa kwangu walipokuwa wanakuja, tulikuwa tunatembea nao, tunawapitisha kwa mabalozi. Mabalozi wanaelewa sehemu husika kwamba hii barabara iko sehemu fulani. Mfano kama hii barabara hapa inaitwa Masai Road, inatokea hapa inapakana na barabara ya Maruru kuelekea Pango Saba. Ina maana hapa kuna barabara kama tatu. Sasa tunapowaelewesha kwamba bwana hili barabara linaitwa Masai Road. Kwa hiyo kuna kushoto kuna namba Itili, kulia kuna namba Shufa. Sasa ndio maana wanapokuwa tunaweka zoezi linakuwa ni rahisi, lakini wakija pasipokuwa na uongozi wa serikali ina wa ngazi za maeneo husika, inaleta changamoto kwa sababu zile jiografia maeneo yale wanakuwa ni wageni zaidi. Hiyo ndo inauwawia vigumu. Mimi ninaomba tu zoezi hili ni zuri na linaendelea vizuri, lakini watu wa kushirikishwa wa kwanza ni viongozi wa mitaa, mabalozi na wananchi maarufu wa maeneo yale. Halafu wale tuwe tunawaelekeza, bwana, hii iko hivi, hii iko hivi. Lakini wanapotoka tu mitaa mingine wanaingia wao kwa wao, wanakuwa hawana ile elimu ya sehemu ile. Ina maana inawatia vigumu kukamilisha zoezi zima. Zoezi ni zuri kwangu, limeendelea vizuri. Tumetumia mabalozi, tumetumia wajumbe wa serikali, tumewatumia hawa wataalamu wetu, wametushauri, tumeshauriana, ndo zoezi hili limeendelea vizuri. Nashukuru mtaa wangu hauna changamoto nyingi sana. Zoezi hili ni la kiserikali. Sasa tunaingia kwenye dikto mpya. Tunaomba tu serikali yetu inavyoelekeza na sisi viongozi tunavyowaelekeza, wananchi wasiwe na wasiwasi, wasiwe na kigugumizi, watoe ushirikiano, maelekezo, ili kusudi zoezi hili liweze kuenda kama jinsi lilivyo kusudiwa. Namshukuru tu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa hiki alichokifanya. Ina maana sasa hivi kila nyumba inatambulika, kila mtaa unatambulika, kila mtu anatambulika, anakaa sehemu fulani, namba fulani. Hili ni zoezi kubwa, ni kazi kubwa iliyofanyika hususan Tanzania nzima, na mama anazidi kupiga kazi, anatuletea maendeleo. Nawaambia tu wananchi wangu, tushirikiane, tufanye kazi. Hapa ni kazi tu, na kazi iendelee na mambo yataenda vizuri.
Mtazamaji wa Abuu Jadawi Online TV, hayo ndio mawazo ya mwenyekiti huyu wa serikali ya mtaa kutoka mtaa wa Maruru, kata ya Igogo. Ameweza kufafanua jinsi anavyoelewa yeye kuhusiana na namba hizi za utambuzi wa makazi pamoja na postkodi. Hii ni Abuu Jadawi Online TV. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment pia.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.